Asante. Kwa majina naitwa Ali Yasini, mwenyekiti wa mtaa wa Sokoine Area A, kata ya Chamwino. Ni kweli kero kubwa katika mtaa wangu ilikuwa ni miundombinu ya maji taka, ila kwa asilimia karibia 75 tumepambana sana na tumepambana na DUWASA na Mheshimiwa Mgunda, diwani wetu wa kata na baadhi ya wananchi wa eneo lile pale. Tulienda mpaka DUWASA kule, wamekuja kule wamejitahidi baadhi ya barabara ya Chivi ilikuwa na yenyewe na shida ya mabomba, hivyo wameshabadilisha mabomba. Kwa hiyo bado bakia eneo kero ni barabara ya Marole kushuka chini kama unaenda Teddy Lodge, ndio imekufa kabisa kwa sababu ya miundombinu ya maji taka. Kwa kama dakika 5 zilizopita hapa nimetoka kuongea na Mheshimiwa Engineer Mgunda, kanihakikishia, nadhani na wewe umesikia. Kwa kuna mabomba mpaka Jumatatu nimuone, alishatuahidi sisi tutabadilisha ule mfumo wote, tuweke mabomba mapya, tuweke na chemba zilizokuwa za kisasa mpya. Alafu TARURA mimi nishaongea nao, TARURA wenyewe wanachotaka DUWASA wakishamaliza maji yao kutokutiririka tu, wanakuja wanaikwangua ile barabara, wanaweka na kifusi, barabara yetu inarudi kama kawaida. Kwa hiyo nawaahidi wananchi wa mtaa wa Sokoine wamevumilia sana, wamepata kero nyingi, ila tuendelee kuwa na uvumilivu huo huo. Serikali yao sikivu ilikuwa chini ya Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan inafanya mambo yake kwa kutekeleza na kwa ahadi zisizokuwa na ukomo. Kwa hiyo wakae tu, kwa sababu washavumilia sana, waendelee kuvumilia. Tuko mwishoni, kwa sababu kipindi janga hili lote kupita, barabara yetu itafunguka vizuri tu. Miaka miwili imekuwa na hata kupitika ipitiki. Kwa hiyo imekuwa watu wanapita pale, waendaji kwa miguu wenyewe wanaruka kwa kuruka ruka kwa nini. Kwa hiyo wananchi wangu wanateseka sana. Lakini kwa hali tulipofikia sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu tunaelekea vizuri. Hiyo Chivi nachoshukuru, bomba lishabadilishwa zile na nchi 8 za maji taka. Kwa kinachosubiriwa sasa hivi tubadilishe, tushuke na ya Malole tubadilishe bomba zote, ili tutapoanza kurekebisha, tutakapoanza TARURA kuja kurekebisha bomba ni zote wanapita Chivi Road, wanashuka na Malole Road mpaka kule Teddy Road, kote kunakuwa smart. Barabara zinakuwa kama zamani tulivyokuwa tunafanya, zinapitika vizuri, zinakuwa zina shida. Tukijaliwa uzima na pumzi za afya zikiwepo, naamini na imani yangu iliyo kunjufu mpaka mwisho wa mwezi huu wa 4 njia zitakuwa zimefunguka zote zile na zimeanza kupitika bila tatizo lolote. Mambo ya kiserikali hayaendi kama mtu binafsi, ukiwa na hela zako unaamua tu, yana protokali zake, yanapita hivi, kufanya hivi na kila kitu mpaka kifike, inaenda kibajeti kinini. Kwa hiyo nawaambia tulipofikia sasa hivi tumeshafikia nchani, wasife moyo wala wasikate tamaa. Tuendelee kupambana kama kwa ushirikiano, tuendelee kushirikiana hivyo hivyo, kwenye mapungufu tushauriane, kwenye nani hivyo tufikie malengo. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwezi huu wa 4 tujaliwe uzima na afya, mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Baada ya miezi mitatu tunafanya kikao, mkutano mkuu wa mitaa wa jumla. Lakini wewe mpaka unapokuja hapa wiki iliyoisha nilikuwa maeneo la husika pale mitaa ya Teddy, nikawa naongea na wananchi wa pale. Tena nilikuwa naongea na engineer Koroso ili aje pale kupangalia, maana maji yalikuwa yanamwagika mengi, ili wazibue at least maji yasimwagike sana kabla hawajabadilisha bomba hizi mpya. Kwa hiyo wiki iliyoisha tulikuwa hapo. Kwa hiyo tuna utaratibu hata kila Alhamisi sisi tunatembelea maeneo yetu kuangalia ukaguzi wa usafi na kuongea nao kuhusu mambo hayo. Kwa hiyo sisi kawaida ya kutembea na wananchi wetu ni kila wiki. Wananchi wanatakiwa wajitoe katika nyumba yake. Mtu anapoishia uzio kuna hatua 5 zinamhusu yeye mwenzake na huko zote wafanyie usafi zile. Sio usafi ndipo utapokuwa kuna upande huo useme kama mtaro umekaa vibaya, waweke msaragambo kuchimba, hata waweke tuta ili maji yasiingie kwao, yatoke apate kwenye barabara kubwa ya lami yaweze kwenda. Tunawaambia sana, elimu wanaipata ya kutosha, ila inapokuwa adha imefika kubwa kama ilifika level ya barabara yetu ya Malole, ndio inabidi sasa serikali itie nguvu zao na wenyewe wananchi wawe kwa kuiangalia kwa macho mawili. Mabomba sio ndo chanzo kikubwa sana cha kusema labda ndo sababu iko hivyo. Sababu nyingine iliyokuwa ipo ni matumizi mabaya ya miundombinu ya maji taka. Kwa sababu miundombinu ya maji taka hii huku actually haijaikuwaga na serikali, yani kama DUWASA. Ni mtu alikuwa na uwezo, unajua kwingi kuna roji. Sasa ukitaka mfanyabiashara roji ili akizi mahitaji yake vizuri, kutumia mashimo yale ya zamani ni kosti kubwa. Kwa hiyo alienda DUWASA akaomba mfumo maji taka mkubwa umepita sehemu fulani, yeye anaanza kutengeneza miundombinu yake kutoka kwenye roji yake mpaka kwenye sehemu kule. Sasa yeye na uwezo wake, yeye akishalipia kule ana uwezo wa kuweka bomba la inchi 6 anaweka. Ila kwa kuwa ni yeye matumizi yake alikuwa na uhitaji inamtosheleza. Ila DUWASA ni taasisi inayoendesha kibiashara. Kwa hiyo mwananchi akitokea anataka kujiunga katika miundombinu hawamkatazi, wanaambia jiunge, ila tunaomba barua tu rasmi uliopewa idhini na aliotengeneza mara ya kwanza. Sasa tulikuwa roji moja, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, zinafika nyumba 10 mpaka 30. Matumizi, kila mtu matumizi yake.